Mtazamaji wa Wasafi Media, unaweza ukajiuliza hapa tupo katika eneo gani, labda ni nje ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini hapana, hapa tupo jijini Dar es Salaam na eneo tulilopo ni Mbezi Beach kwa Zena. Wasafi Media Team, kitu ambacho kimetuleta huku, kuna tukio ambalo limetokea. Inasemekana mtu ameuawa baada ya kuchinjwa na tayari jeshi la polisi limefika katika eneo hili kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa tukio hili. Tukio lenyewe haliko mbali na hapa, ni ukivuka tu kidogo basi ndo tukio hilo limetokea katika eneo hili la Mbezi Beach kwa Zena. Na kwa sababu tayari jeshi la polisi liko hapa, tutaweza kuzungumza nao, lakini vile vile tutazungumza na mashuhuda ambao wapo katika eneo hili. Mimi naitwa Suma Isaac, nyuma ya kamera ni Director Mu. Twende pamoja tukajue kinaga ubaga ni kitu gani hasa kilitokea. Mjumbe, kwanza pole sana.
Asante.
Majina yako?
Naitwa Daudi Tobali Mamiro. Mimi ni mjumbe wa shina namba 9 Mbezi Beach B. Leo asubuhi nimepigiwa simu na Moleli. Akaniambia kwamba huku Kokoni kuna mtu ambaye amefia humo. Nikamwambia subiri nije nikaone. Nimeenda nimeona. Nikakuta mtu mwenyewe ameshakufa na kichwa kimekatwa kiko nyuma. Nikachukua jukumu la kupiga simu polisi. Nikampigia Wawa. Wawa akanipigia akaniambia amesafiri, ngoja nikuitie askari mwingine. Basi akasambaza askari, nikampigia serikali za mitaa, wamekuja, tukapiga Mbezi A kwa sababu hapa ni mpakani wa Mbezi A na B. Kwa hiyo wamekuja wote, tumeshirikiana mpaka mapolisi wamefika, wameona na wakazungusha ile tepu, na tukaambiwa kwamba hebu sogeni pembeni wakati RPC alipoingia. Ndio hilo.
Lakini mjumbe, nyie kama viongozi wa eneo hili, tunaona eneo hili si salama kwa wakazi wa, hamjawahi kufikiria ni kupafanyia maboresho, labda kutoa huu msitu na vitu kama hivyo?
Kuna kipindi ambapo tuliweka kikao kati ya Mbezi Beach B na A katika eneo hili, kwa sababu hili sio tukio la kwanza. Limeshatokea tukio lingine pale chini pale kama kwa Makatare. Ikaja ikatokea tena hapa, kuna dada mmoja tulimkuta humo, alikuwa amesha na kuchujika, alikuwa ameshaharibika kabisa, mpaka madaktari wakaamua tukamweka kwenye mfuko tukapeleka pembeni, ndio tukafikia hapo. Hili eneo ni kwamba ni hatarishi kwa kila kitu, hasa hata na usiku na nini. Hata kipindi mawaya alikuwa naibiwa ya TTCL ni humu humu yalikuwa anachomewa, lakini walikuja wakaweka kibao hapa kwamba ni eneo la mali asili. Kwa hiyo sisi au mimi kama mjumbe tulikuwa tunaomba serikali iangalie, kwa sababu hata kwenye mfumo hapa panaonyesha kwamba kuna barabara, angalau haya mamiti yakatwe yote na huu mto kutoka na hii miti, mvua ikinyesha takataka zinazokuja ni kwamba unaziba maji, badala ya kwenda kwenye mkondo wake maji yanajeuza yanaenda hivi, yanaharibu makazi ya watu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hilo, angalau yakate hata huko mtoni tu, huo mto safishwe ili maji yaweze kupita na eneo litakuwa safi, hata kama ni mtu kutupwa huko au kutokutupwa, na hata mtu akitupa inaonekana mapema, kwa sababu sasa hivi hata haya maiti yaliyoko huku sio ya leo, ni ya siku nyingi. Kwa hiyo hilo ndio tulikuwa tunaomba serikali tusaidie.
Hasa kilitokea.
Naitwa Zulfa Ali.
Zulfa, unaweza ukatuelezea ni kitu gani ambacho ulikiona?
Mimi nilichokiona, kwanza nakaa maeneo haya. Asubuhi tulivyoamka nikaona kuna watu, baadhi ya watu hapa maeneo haya. Kwa hiyo nikasogea kuja kuangalia kama kuna nini kinaendelea. Lakini baada hapo tukaingia huku ndani, tukaona kuna kijana amefariki. Kwa hiyo akiwa amechinjwa, kichwa kimewekwa pembeni. Kwa hiyo hatukufahamu kwamba amekufa lini na kwa sababu gani. Yeah.
Na baada ya kuona hivyo, labda hatua gani ambazo mlifanya kama nyie watu wa mwanzo kuona tukio hili?
Kwanza mtu wa kwanza kabisa kumuona alikuwa ni mzee wangu. Alikuwa katika mishemishe yake ya kutafuta majani kwa ajili ya mbuzi. Sasa baada ya kuona akampigia mjumbe na mwenyekiti wa mtaa wetu.
Wenyekiti baada ya kufika ndo akafanya michakato ya serikali kufahamu.
Mimi naitwa Maulidi Omari, mjumbe wa shina, mjumbe wa shina namba 9.
Namba 9. Labda utuambie umeenda kule ambapo mwili upo. Yaani uliona mwili upo katika hali gani, au mpaka sasa hivi ni kitu gani ambacho kinafanyika kule?
Kule mimi nilienda, naona bwana, baada ya kwenda kule, baada ya kwenda nikaona mwili wake kidogo unatoa harufu kidogo hivi. Tusema ile tukio limetukia kama muda wa siku 3 au 4 hivi. Naona imetoa harufu. Na kiwiliwili kiko sehemu nyingine na shingo imesimamishwa nyuma ya mgongo.
Na je, labda wadudu waharibifu au wanyama wakali hawakuanza labda kufanya uharibifu katika mwili huo?
Mwili huo wadudu waharibifu hawajafanya hatua hiyo, lakini kuna baadhi ya wadudu wadogo wadogo wale walivyokuwa, sababu yule mtu alikuwa chini, basi wadudu wale wakatoka chini ndio wakaanza kumtamba tamba yeye. Unaona bwana.
Labda hawajamkuta pia na vitambulisho vyovyote katika mifuko yake?
Mimi nilipoona pale nimekuta begi tu, unaona bwana, lakini bado ya vitambulisho hivyo pengine askari walipokuwa na upelelezi wao pengine kuangalia hivyo vitambulisho. Lakini mimi nimekuta begi tu.
Na unaongeaje kuhusiana na msitu huu kuwepo ndani ya jiji? Unalizungumziaje wewe kama kiongozi?
Mimi nikiwa kiongozi, mimi nazungumzia kwamba huu msitu una madhara mengi sana. Mimi kwa vile mjumbe nimeona matukio kama hili, ni tukio la pili. Kuna mwana mama mmoja tulimzika hapa hapa, unaona mwana, hata ratiba zake mimi ninazo. Unaona mwana, huu msitu unatakiwa kwanza ufyekwe. Naona ndio wa manispaa, lakini natakiwa huu msitu lazima ufyekwe. Unaona pawe wazi. Lakini hata ukikaa hivi hivi utaleta madhara mengi sana. Kwa sababu mtu mwingine anatoka huko anakuja kutupa mzigo, kuja kufanya hivi, ndio haya madhara yote yanatokea. Ingekosa kuwa msitu hapa, hivi vitu wala visingetokea.
Mtazamaji, kama unavyoona nyuma yangu mimi ni mwili wa marehemu ambaye amekutwa ameuawa katika eneo hili la Mbezi Beach kwa Zena kwa kuchinjwa kwa kutenganishwa kichwa na kiwiliwili, na tayari wameutoa mwili wa marehemu eneo la tukio na unaingia katika gari ya polisi kwa ajili ya taratibu nyingine. Tumezungumza na mashuhuda mbalimbali wa tukio hili ambao kwanza kabisa kitu ambacho wameomba ni kuhusiana na msitu huu jinsi ulivyo. Walikuwa wanaomba serikali itoe msitu huu kwa sababu hili sio tukio la kwanza kutokea. Kuna matukio mengine mawili yalitokea katika eneo hili la matukio ya watu kuuawa. Kama unavyoona gari ya polisi ndio inaondoka eneo hili la tukio katika eneo hili la Mbezi Beach kwa Zena, na ni mpakani mwa Mbezi Beach A na Mbezi Beach B. Na tukio lililotokea ni mauaji, mtu ameuawa kwa kuchinjwa na kutenganishwa mwili na kichwa. Jeshi la polisi litatoa taarifa kamili kuhusiana na tukio hili, lakini mtu huyu ambaye ameuawa ni mwanamume, bado majina yake hayajatambulika. Mimi naitwa Suma Isaac, nyuma ya kamera ni Director Mu.